Nisimame nikisema Chama cha Mapinduzi ni tofauti na vyama vingine, kwa sababu CCM ina mkataba na wananchi kupitia ilani ya uchaguzi. Hawa wengine wana wajibu kwa wananchi kwa sababu hawana ridhaa, hawana ilani. CCM ina mkataba na wananchi, na ndio maana hata majukumu yetu ni tofauti. Hapa zinaelezwa fedha zilizoletwa na Mheshimiwa Rais, lakini kuna watu wakiambiwa nyie mmewafanyia nini wananchi, watasema tumeitisha maandamano nchi nzima, tumefanya maandamano. Hiyo ni hesabu ya maendeleo. Mwingine atasema tumewaambia wananchi juu ya katiba mpya. Katiba mpya sio sawa na ugali. Huwezi ukaweka maji, ukaweka unga, ukasonga ikakamilika hapo hapo. Katiba mpya ni mchakato. CCM oye! Kwa hiyo niseme tutumie mipango mizuri ya serikali kuangalia fursa za kujiletea maendeleo. Hivi sasa serikali imeridhia mikopo kwa wanawake, vijana na watu wenye ulemavu asilimia 4, 4 kwa 2. Tuwaombe, wakati wenzetu wakihamasisha maandamano, sisi tuhamasishe watu kupata mikopo. Sisi tuhamasishe watu kupata wenyewe mikopo, sio issue. Hapa nikisema atokee mtu anipe kumbukumbu yoyote, takwimu yoyote, tamko lolote la kiongozi wa Chadema aliwahi kuhamasisha vijana wapate mkopo, sitopata. Uongo kweli? Kwa sababu wanataka vijana wao waendelee kuwa maskini ili wakiambiwa maandamano waende kwenye maandamano. Sasa vijana wa CCM, UWT na jumuiya zote za chama tuhamasishe wanachama wetu wapate mikopo asilimia 10 inayotolewa na serikali. Hawa wenzetu hawana wajibu kwa wananchi wao. Chama cha Mapinduzi kina wajibu kwa wananchi wake. Sasa jambo la mwisho, tunapita kusikiliza kero za wananchi. Toka tumeingia jana tumesikiliza kero wananchi 35, na kero hizo tumezipatia majawabu. Nitumie nafasi hii kuwapongeza wakuu wa mikoa yote nchini, wakuu wa wilaya, wakurugenzi kwa kutenga siku za kuwasikiliza wananchi hawa. Na hapa Singida muendeleze utaratibu huo. Lakini kikubwa sio tu kuwasikiliza, lazima tutoe majawabu, lazima tutatue kero zao. Hapo ndo maana kubwa ya kusikiliza kero za wananchi. Bila kufanya hivyo, kila kiongozi atakayekuja watasema tulisikilizwa lakini hatujapata majibu. Kwa hiyo pamoja na jitihada zinazoendelea nchi nzima, lazima kila kero ipatiwe majawabu. Mwananchi ajulishwe, jambo lako hili linawezekana, jambo lako hili haliwezekani, na kwa sababu yake ni 1, 2, 3. CCM oye! Ndugu zangu, mimi hapa nilikuwa naandaa mapito ya katibu mkuu ili aje awasalimie. Katibu mkuu, kabla sijakuita, tunaye mwenyeji wetu, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, uje muinue katibu mkuu. Lakini pia katibu mkuu utanipa maelekezo, hawa wanachama tuwapokee sasa au wakati wewe uko hapa. Katibu wa mkoa, endelea kuandaa hawa watu.